Umwambie askofu tubu, anakuambia unasemaje? Ni tubu mimi askofu bishop? Haya, umekosea njia. Mtu mmoja akaniambia unatuletea ujumbe wa namna hii sisi, peleka huko. Akanifukuza Arusha, alinifukuza kabisa kufa. Toka hapa na ujumbe huu, toka mbele ya watu na washirika wanaona, waumini wanasema washirika. Mimi sisemi washirika maana sijaona kwenye Biblia. Mimi najua waamini au waamini, sio washirika. Hakuna washirika kwenye Biblia. Waaminiwa au waamini ndio Kiswahili. Nikatoka nikapita getini nikalia machozi nikaenda. Alikuja kuparalyze kabisa. Ananiambia toka hapa na ujumbe huu, pelekea watu wengine huko. Mimi ni bishop. Nileteaje mambo ya ujumbe? Ujumbe bishop. Fikiria mambo anakuwa kama Mungu sasa. Ananiambia kanisa langu limefika hapa. Ndio maana tukiwatumia message kwamba kuna ujumbe wa Mungu anakuambia, na sisi tunamsikia Mungu kila siku. Ujumbe wa Mungu wa nini? Yeah. Si ndio pastor? Ujumbe wa Mungu wa nini? Wewe umejaribu umeona. Yes. Ametuma watu wengi sana huyo. Wengi sana. Mchungaji Usagara huyo. Hiyo vita hapana. Sisi tunaomba, tunafunga, tunamsikia Mungu. Na hakuna watu wabovu kama wanasema wanamsikia Mungu. Afadhali wapagani. Au wanaosema wanamsikia Mungu ndio wabovu kwenye habari hii. Kwa sababu huwa wanafika mahali wanakinai, hawasikii mtu. Amen. Yeye kila siku anasikia, utamwambia kitu gani? Mimi ni pastor nimeitwa. Unaanza kuniambia namna ya kupeleka kanisa la Mungu. Sasa nyinyi mnafanya nini hapa kama ndio hivyo Mungu anapotaka tuishi? Sasa hata na nyinyi mmekosea basi kuja hapa. Kwa maana hapa na hapo mnaelekezwa, si ndio? Na ni wachungaji. Unaitwa unyenyekevu. Hasa kama mngesema hataki haya mambo, aendelee na mambo yake. Ningekuwa nahubiri viti na makamera, hakuna shida pia. Mungu atajitukuza, lakini ukumbuke kuna dosari kubwa katika kuwa na kiburi. Watu wengi wamekufa. Kuna watu unajua hawajaelewa. Nataka nikufundishe kitu ambacho hujasikia. Ni ujumbe, lakini sijui kwa nini Mungu ananipeleka mpaka ninafundisha badala ya kutoa tu ujumbe. Hata mtu mmoja aliwahi kuniuliza, sema tu, soma tu ujumbe afu maliza uende. Sasa unafundisha sasa badala ya kutoa ujumbe tena. Nikamwambia ndivyo Mungu ameniita. Kuna wakati siwezi kusema tu ujumbe, inabidi nifundishe. Kwa sababu hata nikisema nasema bado kunahitaji kufundishwa. Sikiliza. Haleluya. Mungu anafanya kazi na mtu kwa umri na wakati na majira. Sikiliza. Anamwita Daudi, tuache Daudi. Yoshua akiwa kijana. Anamwandaa akiwa chini ya Musa. Tunaelewana? Tunaelewana? Si mnajua Yoshua alikuwa mwana maombi kwenye kambi la Musa. Mwaelewa hivyo? Na wakati huo Mungu amempa dhamana yote Musa. Lakini huwezi kuamini kuna mtu ambaye atabeba maono ili akamilishe maono ya Musa tena. Maana Musa aliambiwa nenda uwatoe uwapeleke wapi? Kanani. Kumbuka maono yalikuwa ni ya Musa. Hamjanielewa kufika hapo. Yaani mpaka hapo hamjanielewa nasema nini. Maono yale hayakuwa ya Yoshua. Lakini mtindo wa unyenyekevu aliotumia Mungu ni huu. Akamsababisha Yoshua akawa na mzigo kwa ajili ya kuomba. Akawa kwenye hema maalum katika kile hema la kutania. Kuna eneo palikuwa pametengwa kama utenga kachumba. Ukija hapa nafikiri miezi ijayo utakuta hili limekuwa pana, alafu utakuwa na chumba cha maombi. Kwa hivyo wanakuwa watu wanaomba, anaomba akimtegemeza Musa na wana wa Israeli na safari nzima. Naye kwa namna hiyo akanyenyekezwa awe chini ya Musa ili baadaye Musa akiondoka achukue nafasi. Lakini Mungu hakuwahi kumwambia kwamba mwanzoni mwanzoni kwamba utachukua nafasi ya Musa. Kwa nini? Alikuwa anamfundisha unyenyekevu. Haya. Yes. Maana angemwambia mwanzoni utachukua nafasi ya Musa, wangeanza kushindana. Lazima binadamu ungeingia. Ile ego ingeanza kusema na mimi nitakuwa kama wewe. Haya, haya, haya. Na ndio maana anaruhusu uwe chini ya watu wengine. Usiseme mapema wewe ni nabii wa Bwana. Usiseme mapema wewe ni mchungaji. Usiseme mapema mimi ni fulani.
Hata wakati mwingine anaweza kuzuia hiyo miujiza isifanyike. Si kwamba huwezi, ila amezuia. Wakati wako haujafika wa kuinuka mpaka Musa aondoke wewe. Kiburi kimelivaa kanisa, kimelimaliza. Nisikilize. Niendelee kidogo. Sasa alipokuwa kwamba Mungu akamwona anafaa, anastahili kuchukua hii kazi. Baadaye ilibidi kwanza amtegue Musa. Unanielewa sasa? Amtegue kama amuondoe kwanza, ampunguze Musa. Hamjanielewa nasema nini? Ampunguze Musa alafu amhamishe kwenye utukufu mwingine. Mauti. Lakini wakati huo anampunguza Musa na kutaka kumhamisha kwenda mahali kwingine, anamwandaa Yoshua na kumwambia sasa hivi naweza nikakwambia hauna shida. Kwanza umekuwa mwana maombi, kiburi hakiwezi kukuingia wewe. Haujanielewa kufika hapo. Haujanielewa. Ukiona unaomba na unazidi kuwa na kiburi, unaomba roho nyingine. Sio Mungu wa kweli. Mungu wa mbinguni, kama unakwenda Mungu wa mbinguni, mbele za Mungu aliye hai, unakunjwa, unasagwa tikitiki, unafunzwa vipande vipande, unashushwa mpaka unaelewa, mpaka unasikia siwezi tena, siwezi tena mimi. Hata uwezo wako wa rohoni unauona hautoshi bado, huwezi. Sijasema mwili, mpaka hiyo karama unaona haiwezekani. Alafu akamwambia Yoshua, ni wewe utakayewapeleka watu hawa katika nchi. Sasa niulize swali. Aliyeongea kwenye kichaka alisema Musa ni kutuma wewe, si ndio? Kwa nini anampa mtu mwingine tena? Unyenyekevu. Yes. Kwa hivyo ukichezea ujumbe wa toba usiupeleke, atamuinua mtu. Usilete mchezo, atainua mtu mwingine. Tupa huko, rudi ulikotoka, pumbavu. Atatupa mtu huko. Na ukichezea huduma hiyo, anakusogeza tu pole pole, anakusogeza pembeni, anainua mtu. Mungu ana watu. Mungu ana watu. Kiburi kimelimaliza kanisa. Mmekwenda mmekaa kwenye viti, mimi ni apostle. Mko kwenye vyeo, mimi ni nabii. Ukitaka kuniona upite sekretari wa 5 6, uandike hapo na uweke sadaka uje. Baba. Yaani mmefika mahali mmekwamiwa. Hata namba yako ya simu huwezi kumpa mtu. Unahisi kama sijui itakuwa nini. Mchungaji wa kawaida tu, hata simu yako huwezi kumpa mtu. Watakupataje watu waokolewe? Dunia imebadilika, watakupata wapi? Vyeo, mimi ni nabii, mimi ni mchungaji, na ijulikane mimi sasa ni prophet mkuu, mimi ndio. Yaani mmekwenda kwenye hiyo hali. Kosa analoliona Mungu, kiburi kikishakuwa kingi, hakuna mazao halisi hayapo. Mnaweza kuwa na umati wa watu sawa, lakini mazao yenye tija hayaonekani. Sababu kiburi kimelimaliza kanisa la Bwana. Akaniambia waambie watumishi wangu kiburi. Wengine walisakoma kukua kiroho kwa sababu kiburi kiliwafikisha mwisho wao. Wanasubiri kuvunwa tu. Na nilikuwa nakufundisha kitu sasa. Alipomuita Joshua, maana tangu ujana alikuwa anasafiri naye. Mpaka anachukua nafasi ya Musa, anaenda na wana wa Israeli. Kadiri alivyokuwa na, sikiliza vizuri kwa sababu ni unyenyekevu. Mungu alimwambia kama nilivyokuwa na mtumishi wangu Musa, nami nitakuwa nawe. Kwa hivyo niliyemuita yule niko na wewe pamoja na wewe. Na kama nilivyokwenda naye nitakwenda na wewe. Unaona maneno yanafanana. Sawa? Hujanielewa. Pamoja na kwamba Mungu alikuja akamtokea Yoshua na Musa alikuwa ameshamtokea. Sawa? Akaja akamtokea nani? Yoshua. Lakini hakumruhusu kuinuka na kujiona ni bora kuliko nani? Musa. Au yeye ndiye anawafikisha, huyu hakuwafikisha. Hata maandiko hayajasema Yoshua aliwahi kutamba. Hajawahi kuzungumza kwamba Yoshua alisema, si mnaona Musa alifeli, mimi nimewafikisha. Lakini sisi tunaongea. Yes.
Kanisa linaongeaje? Watumishi wanaongeaje sasa? Sisi tunaosema tuna Mungu, tunaongeaje? Umenielewa? Si umesoma maandiko ya Yesu? Kuna mahali alisema kwamba si unaona Musa hakufika, mimi nimefika. Hapana. Alinyenyekea, alinyenyekea, akaenda, akatii, akaenda. Na unajua ilifika mahali Yoshua alikuwa na amri za ajabu kuliko aliyemtangulia. Aliambia jua, simama. Mwezi, tulia hapo. Jua, hey, simama hapo. Nataka kupigana vita. Nikishamaliza utaenda. Akaingia vitani, jua likasimama. Na unajua jua mnaliona kama mviringo hivyo. Soma sayansi vizuri. Linakuwa kama magesi gesi tu, yaani lilikuwa kama boya boya fulani, hii jua unaliona. Ila lina uwezo wa kutoa mwanga hatari. Akaliambia tulia hapo, alafu mimi naendelea na kazi. Mamlaka haya yametokana na nini? Unyenyekevu katika maisha ya Yoshua. Akasema, akaniambia wanataka mamlaka ya aina hizi hawatapata kwa kiburi. Wanatumika na unajua, kwa maana unavyoenda kadri umri unavyoenda. Mimi nakwambia watu kwamba kama Bwana akinijalia nikashuka na kuendelea kushuka kwake, inatakiwa nifike miaka 70 nikimwangalia mtu hivi anajaza nguvu za Mungu bila kuongea. Kimwangalia tu tayari. Kwa nini? Ninakuwa umri na nyakati, na ifike mahali ambapo nitafanya vitu ambavyo hata mitume hawakuweza kutenda. Kwa nini? Ukiendelea kunyenyekea na kukua katika Bwana, atakukuza, atakukuza. Unavyoendelea kuwa ndivyo unakuwa na uungu na uungu mpaka mwisho, karibia tu mbingu, unakaribia kuwa malaika. Ndio maana yake, kwa sababu ya unyenyekevu. Kanisa limeharibiwa sana mpaka miujiza inabidi itafutwe kwa watu waongo. Sasa watu wa kweli miujiza iliisha. Alipoona kanisa limeinuka watu 200 akaishi, hatafuti uso wa Mungu, haombi, hafungi, hafanyi chochote. Ni Jumapili tu kusema haleluya, mbona tumekuwa wengi. Hey. Haleluya, mnaona sasa kanisa limekuwa kubwa. Hey. Basi wanauliza, hii ndio kanisa mnasema kubwa? Watu 200, dunia ina watu bilioni 6, bilioni 6. Wewe una watu 200, piga hesabu. Yes. Wako kwenye mchezo wa hesabu ya namba ya watu. Akija kuchunguza anakuta wanakufanana, unavyoishi ndivyo walivyo. Anauliza sasa kanisa la nini? Maana Mungu huchunguza hata viuno vya kanisa. Umeelewa? Huchunguza mpaka viuno vya nini? Vya kanisa. Maana hata kabla uzao haujazaliwa wa kanisa anauona kabla. Haujanielewa ninachozungumzia. Yaani hata watu hawajaja kanisani kwako Jessica amewaona wajaja. Anawaona wakiwa huko kabla hawajafika. Na anajua wakija utawafanya nini na utawafundisha nini. Anajua. Anajua namna utakaowaelekeza. Kwa hiyo anaweza akawazuia au akawaruhusu kulingana na anavyokuona. Hamjui. Na ndio maana Mungu husafiri na mtu, unaweza kushangaa inafika miaka 50 ndio huduma yake inavuma. Miaka yote 30 alikuwa porini tu. Na huko alikuwa anafikiri anafanya huduma, kumbe ni pori. Daudi anamnyenyekeza. Mimi nimefuatilia watumishi wa Mungu wakubwa tu, unakuta sasa wamefika kwenye 40, 50 ndio wanakwenda mpaka ukifuatilia alianza wokovu miaka 20. Sasa miaka 20 mpaka anafika 50 miaka mingapi? Ina maana amekuwa porini miaka 30. Inatisha. Na ndio maana tukikoma kumtafuta Mungu tumekwisha. Kwa sababu hata hivyo mpaka hapa haujafika robo ya pori. Haujafika robo ya hilo pori ili ufike kwenye meza ya kushikika. Na umeshaacha kutafuta uso wa Mungu. Kiburi. Nilipofanya miujiza nikaanza kujitutumua. Nilipofanya hiki nikaanza kujitutumua. Niliposikia nimeponya mgonjwa nikaandika bango nabii. Haya. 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 Wewe ni nabii? Yes. Kwa nini? Niliponya mgonjwa hapa. Yule mzee aliyekuwa anaumwa nilimponya mimi. Alafu baada ya hapo nikaandika bango prophet. Umeanza kanisa, watu wamejaa. Haya. Sawa. Sawa mzee. Kiburi. Kujikweza, kujitukuza, kujipeleka mahali ambapo Bwana hakukuambia uende.
Uingie kwenye shamba la mtu bila idhini yake. Kiburi. Namba 8, ukabila katika kanisa la Mungu. Sasa utashangaa Tanzania hakuna nini? Ukabila, najua. Lakini ndani ya kanisa kuna nini? Unaweza kuta makundi ya Wakuria. Sawa? Wanakwenda lugha moja. Ili kanisa kuna Wasukuma wanalitesa. Wana kundi lao la Kisukuma humo ndani. Na kama askofu mkuu atakuwa ni Mnyakyusa, Wanyakyusa ndio wataungwa kote na ngazi zitapewa watu wa aina hiyo, sababu ni kabila letu hili. Ukija kabila letu, samahani, sogea pembeni, wewe huwezi kusimamia uongozi maana wewe ni hawakupi sababu kamili, lakini ukifuatilia unakuta hii sababu ni kwa sababu mimi sio Mnyakyusa na kwenye dhehebu hili siwezi kuongoza watu. Inabidi utengeneze na Wazanaki, na ukitengeneza na Wazanaki utawapa Wazanaki na wewe. Kwa hivyo na wewe mkabila kama wale wengine, ila tu umeboresha ukabila wako. Jesus Christ of Nazareth. Unakuta mnaanza kuabudu mizimu, mnaimba kimizimu, mnaabudu kimizimu, mnahubiri kimizimu, mnakwenda kikwenu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kabila ndani ya dhehebu hili. Haya, nani amenielewa? Umenielewa hapo? Ndivyo ukabila unavyofanya kazi. Hauonekani kwa dhahiri, ila ukifuatilia tukio la kanisa, hata uchaguzi, mnapotaka kuchagua viongozi, mnakwenda kikabila. Kabila letu nani amesimama? Nataka tumpe. Ambari yetu nani amesimama? Tunampa huyo. Na sasa hivi imefika mahali sasa madhehebu yanakwenda hivyo hivyo. Sisi dhehebu hili utakuta ni limeanzia Ukerewe Wazanaki wote, au unakuta Wajita tu ndio kwenye uongozi mpaka mwisho. Akija mtu mwingine haingii. Inabidi unazuiliwa tu uwe mtu wa chini, lakini kwenye kusimamia watu huwezi. Ni kwa sababu kabila umelivaa kabisa. Taifa la Tanzania halina ukabila kabisa, limefuzu tena lina asilimia, hakuna ukabila, ila kanisa lina shida katika uongozi, usimamizi wa mambo muhimu ya idara. Unakuta kuna vitu vimekaa ya namna hii. Haleluya. Mimi nimewahi kupita makanisa mengine, unakuta wanaongea kwa lugha yao na wanapanga njama na wanaongea kwa lugha yao, na uzuri naisikia kwa mbali, hawakujua nasikia vitu vingine. Hawa wamefika kunisema kwa lugha yao tu, sio angeongea Kiswahili na mimi nisikie. Ukabila huu. Wakati Yohana ameliona kanisa mbinguni, Ufunuo 17:7 hadi 11, aliona nini? Makabila mengi, mataifa mengi, lugha mbalimbali, wakiwa wamevaa kitani nyeupe ing'arayo, wakisema haleluya, mtakatifu, mtakatifu. Kwa hivyo mbingu inaonyesha kwamba tutaingia lugha zote. Na ndio maana hapa kanisani mimi siulizi mtu wewe ni kabila gani. Hata nyinyi wachungaji sina haja ya kuuliza. Inanihusu nini? Andika jina lako kwenye kitabu cha wageni, nenda unakotoka. Sikiza neno, nenda ukahubiri. Sasa nikianza kujua kama wewe ni Msukuma ili nifanye nini? Nikianza kujua wewe Mzanaki ili nifanye nini? Wewe mshirika wa wapi? Wewe Mzanaki. Unataka ujue Uzanaki ili uweje? Aliona makabila yote, lugha zote zikisujudu mbele za nani? Za Mungu. Wamevaa na wamevaa vazi moja, kitani nyeupe ing'arayo. Wewe huwezi kujua huyu ni Mzanaki, huyu ni Mkuria, huyu ni nani. Wana vazi aina moja, na ndio kanisa inatakiwa liwe vazi moja tu, lisilozingatia wewe ni kabila gani, askofu awe kabila gani, haitakiwi. Ikiingia hapo tumeshapishana na mbingu. Na nikwambie makanisa mengi yanaendeshwa katika mfumo huo, mwisho wake huo wanaazima mila wanaziingiza ndani ya kanisa. Sawa? Huwezi kuhubiri kuhusu dawa ya waganga wa kienyeji. Sawa? Maana huko ndiko imekaa. Sasa hapa tunakubali kitu hiki. Hivi inakuwa ni mfumo. Onyo kwa watumishi wa Mungu.
Usiendekeze ukabila katika kanisa la Mungu, utaabudu miungu. Nilienda mahali pamoja nikaambiwa, chonde chonde, mtumishi wa Mungu Tanzania, Kigoma hiyo, usiombee watu kujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Nikauliza shida ni nini? Sikujibiwa. Mimi nimesema tu fundisha, usiombee watu. Nilikuja kugundua madhabahu imewekwa wakfu kwa mizimu. Yaani madhabahu imewekwa wakfu kwa mizimu. Kwa hivyo ukifundisha watu Roho Mtakatifu inabidi wahame ili kanisa, kwa sababu kutakuwa na mgawanyiko hapo. Watu wa rohoni na watu wa mizimu wataachana. Kwa hivyo ilibidi aache uniform ya mizimu, na ni kweli alinizuia nikuombea mtu. Wala nisingemuita mtu nimwombee, nilizuiliwa. Na semina ikafupishwa, nikaambiwa nenda. Nikaenda. Kwa nini? Wakfu imewekwa kwa mizimu. Na ni shida ya kabila moja mahali pamoja. Ndio shida yake. Umeelewa? Na unakuta ni kabila moja. Kuja kuingiza kitu ambacho kitapindua vitu hivi, lazima ukae vizuri. Sababu watakutaka ukae katika mfumo wanaotaka wao. Ndio maana Yohana alipoona anasema aliona. Unajua kuamini mambo haya ni ya rohoni sana. Yohana anaona watu wakiwa mbinguni wamevaa kitani nyeupe ing'arayo, lakini aliweza kutambua na mataifa yao na lugha zao na makabila yao. Akasema hawa sio kabila moja, makabila mengi nayaona. Huyu ni Mzanaki, huyu ni Mjaluo, huyu ni Mhadzabe, huyu ni nani, huyu ni Msukuma, huyu ni Mkuria. Naona wanaabudu na wanasema mtakatifu na wana vazi moja, ila alipewa ule ufahamu wa kujua ni makabila tofauti. Ndio maana yake. Sasa unajua kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukaishi hivyo. Sasa unaelewa? Kwenye ulimwengu wa roho unaweza ukafanywa kujua. Umeelewa? Ukapewa neema ya kujua. Wewe unaangalia simu hao wachungaji kama wanakuja. Kwa hivyo akaniambia kanisa langu limefika kwenye ile eneo. Na kuna madhehebu yamekuwa na vita mpaka ukabila ukaingia. Shida moja tu, umesahau mbinguni hakuna ukabila. Na ninakushauri mchungaji, usipokee watu kanisani kwa misingi ya kabila. Na hakuna haja. Pengine kama unataka kujua kabila lake ni kwa sababu ya kumsaidia kutoka kwenye misingi ya kabila lao. Kumsaidia sawa, namna ya kuomba na kujitegua kutoka kwa. Lakini kama sio lengo hilo, achana naye. Mjue tu ni muumini anaitwa fulani, ishi hapo. Basi hakuna shida. Sababu ufalme wa Mungu hauna vitu hivyo. Namba 9, unabii wa uongo na manabii wa uongo. Katika kanisa limeukubali unabii wa uongo na manabii wa uongo. Manabii ambao hawakutumwa na Mungu, hawakuagizwa na Mungu, wala Mungu hakusema nao. Manabii ambao Bwana hakuwatokea wala kuwaambia chochote, wala Bwana hakuwapa ujumbe. Lakini akaniambia, angalia kanisa langu, hawa ndio watu wanasikiliza. Haleluya. Hawa ni watu wana sauti ndani ya kanisa la Mungu. Hawa ndio watu wanapewa nafasi katika mwili wa Kristo Tanzania. Na wakati huo aliniambia kitu kimoja cha ajabu sana. Akaniambia hata hivyo ofisi ya nabii wa kweli imeondolewa. Unisikilize. Imewekwa ofisi ya nabii bandia. Yaani nabii anayezungumza kutoka kwa Mungu. Mungu anataka hiki bila chenga na ni kweli ya kuwaleta watu kwenye utakatifu. Hiyo ofisi imeondolewa. Unabii ni wa pesa, mali, utajiri, mtaishije? Mtakuwa matajiri wa dunia hii. Lakini asemaye kutoka kwa Bwana, ofisi yake walipangua wakaitoa, na badala yake kuna ofisi nyingine imeinuliwa ya nabii wa uongo, ndio inazungumza sana ndani ya kanisa la Tanzania, kama ilivyokuwa wakati wa Ezekieli 13:16 hadi 25. Ezekieli 13:16 hadi 25. Unabii wa uongo Umefanya kazi sana ndani ya kanisa hili. Wakija manabii wa kweli Tanzania hawasikilizwi, watakuangalia tu, watakuacha hapo, utaenda. Kwa sababu hiyo ofisi waliifunga kufuli, wakasema haya mambo ya utakatifu, tubu, nyosha maelezo, tuachane nayo. Wanasema hatutaki. Kama alivyosema wakati wa Isaya, waliwazuia kutabiri mambo yaliyo sahihi, mambo yaliyo sawa. Wakasema tuambieni uongo, tabirini mambo ya kutupendeza sisi, msitabiri mambo ya Mungu. Ndicho kinachoendelea katika kanisa la Mungu. Dharau kwa watumishi wengine. Sasa imefika mahali baada ya kiburi kingi ni dharau kwa watumishi wengine. Hiyo ni namba 10. Dharau kwa watumishi wengine. Unajua kuwadharau watumishi wenzako ni kumdharau Kristo. Sawa? Amen. Ukisema ni dharau, acha kumwabudu Yesu. Kwa sababu nami namwakilisha Yesu. Kama unaona sifai, huyo Yesu usimfuate. Wewe muongo. Kudharau watumishi wenzako ni kumdharau Kristo aliyewaita. Na hii ndio kazi ya kanisa sasa, ni kudharauliana kutokana na kisomo ulicho nacho. Huyu amesoma theology, huyu hajasoma. Huyu kanisa lake hata halina watu. La kwetu lina watu. Mpaka inabidi mpige kampeni hata walio wachache wahame hilo kanisa waende kwenu, ndio wengi zaidi. Kwa sababu ya dharau. Hawa wachungaji wenye mali na magari na vitu, hawa hawana vitu, wanatembea kwa miguu. Kwa hivyo kuna madarasa ya watumishi kulingana na vyeo, hadhi, heshima zenu. Akaniambia ile ni kosa, ni dhambi kama dhambi nyingine. Wengine wamedharau waliowalea kiroho na kuwatuma na kuona hawafai. Dharau kwa watumishi wa Mungu ni kosa. Wamedharau watumishi wenzao kwa sababu hawajafanikiwa kama wao, na mafanikio wanayoyapima ni mafanikio ya wingi wa watu pengine, na mafanikio ya pesa na mali na umaarufu. Wimbo ulio bora au wimbo wa Suleiman ulio bora 1:16, anasema mwandishi, wakati nilipokuwa natunza mizabibu niliacha shamba langu nikawa sijalitunza, maana ndugu zangu waliniambia nitunze mizabibu yao. Sasa unajua, nazungumzia andiko hilo kwa maana halisi. Unaweza kwenda darasani ukamsomea mtu mwingine. Wanasema hivyo Tanzania watu wengine, sio? Ukamsomea mtu mwingine na wewe unafikiri unajisomea. Unamsomea mtu mwingine. Sasa maandishi wa maandiko haya yanasema, mimi shamba langu la mizabibu liliota mpaka magugu, likawa limejaa magugu na likawa jeusi jeusi, halina rangi nzuri. Kwa nini? Hawa ndugu zangu hawa walinisababisha kwanza nitegemeze mashamba yao. Unanielewa? Nihudumie ya kwao nikasahau la kwangu. Nimesema 1:16. Wimbo ulio bora 1:16. Kwa lugha rahisi anauliza Mungu, kwa nini umdharau mtu wakati haukumkuza kiroho? Kwa nini umdharau mtu wakati hujamsaidia kusoma? Kwa nini umdharau mtu hana wakati hujampa? Mimi nasema kwamba wasio navyo tuwape, si ndio? Sasa kama hukuwapa, kwa nini useme? Kwa nini unawadharau? Kama unasema hajasoma, si shule zipo na pesa zipo.
Kwa nini kumpeleka shuleni? Wewe unayesema hajasoma, ukuta unamtukuza.